Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yanga wameamua kufanya yao kwa msimu mpya kabisa wa 2020 2021, na kubwa kwa siku ya leo ni taarifa kuhusiana na jembe la kazi Tuyisenge kutua ndani ya klabu ya The Young Africans. Basi niweze kukusihi tu uweze kuungana na mimi kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na channel hii, cha kufanya kabisa ni wewe kuweza kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu na bofya kalama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu moto moto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Na moja kwa moja tuweze kurindima viwanjani tukitazama taarifa hii ambayo inahusiana na mashine mpya ya kazi. Hapa namzungumzia Tuyisenge, nyota ambaye aliingia katika mipango ya klabu ya Young Africans mwanzoni kabisa, ambapo Yanga walikuwa wanataka kumsajili lakini mipango ikabuma na kuweza kumsajili Michael Sarpong. Pia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kukita kambi kwa mchezaji huyu, lakini pia mambo yalikwenda sio poa, na kwa sasa hivi Yanga wameanza tena kurudi katika harakati za kuhakikisha wanapata saini ya nyota huyo ambaye pia alishawahi kuchezea klabu ya Gor Mahia ya pale nchini Kenya. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba Yanga ipo kwenye mchakato wa kumshusha Jacques Tuyisenge na kumtoa kwa mkopo star wao kipenzi Carlos Carlos HB wa Kireno. Awali Yanga ilidaiwa kumtaka Tuyisenge anayekipiga APR pale Rwanda kwenye dirisha kubwa. Wakati huo huo alikuwa ametoka kusitisha mkataba wake na Petro Luanda ya nchini Angola, lakini dili lilishindikana na wababe wa Jangwani wakameweza kumshusha Michael Sarpong, ambapo nyota huyo hadi hivi sasa ameweza kucheka na nyavu mara 4 sawa na beki au nahodha wa timu hiyo. Hapa namzungumzia Lamine Moro, pia naye ana magoli 4 ndani ya kikosi hicho cha Young Africans. Habari zinaeleza kuwa mabosi wa Yanga wameamua kurejea tena kujaribu kumsajili Tuyisenge ambaye ni rafiki wa mshambuliaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Meddie Kagere, na walicheza pamoja katika klabu ya Gor Mahia ya pale nchini Kenya. Chanzo hicho kiliongeza kuwa tayari viongozi wameanza mchakato wa kuwasiliana na APR ili waweze kupewa Tuyisenge ambaye kwa mujibu wa mtandao wa Transfer Market mkataba wake unaisha Juni 30, 2022, na inadaiwa kuwa kama wakifanikisha dili hilo haraka kwenye usajili huu wa dirisha dogo uliofunguliwa Disemba 16, atakuja kuchukua nafasi ya Carlos ambaye wataweza kumtoa kwa mkopo. Nikiendelea kunukuu taarifa hii inasema kwamba tayari tumewasiliana nao viongozi wa APR na kama watakubaliana na ofa yetu kwa Tuyisenge, basi kuna uwezekano mkubwa wa kuachana na Carlos ambaye tutamtoa kwa mkopo ili tuweze kupata striker mwenye uwezo wa kupambana kama ilivyo kwake Tuyisenge. Msimu huu tunatakiwa kupata ubingwa, hivyo tunaweka nguvu kubwa katika kuhakikisha tunapata mshambuliaji mwenye uwezo mkubwa wa kufunga kama Tuyisenge. Hivyo muda si mrefu tutajua matokeo ya ofa yetu hiyo kutoka APR. Kilimaliza kwa kusema hivyo chanzo hicho cha habari. Msimu tunataka ubingwa, hayo sio maneno yangu. Tukiweza kusalia kunako klabu hiyo ya Yanga ambapo wanafanya mchakato wa kumshusha Tuyisenge, ambapo hadi hivi sasa wameshamalizana na Saido Ntibazonkiza, ambapo mchezo wake wa kwanza tu alihakikisha anacheka na nyavu. Sasa tuweze kumsubiria nyota huyo mwingine ambaye anatajwa kuweza kutua ndani ya klabu hiyo. Hapa namzungumzia striker Tuyisenge, ambapo Yanga kwa sasa hivi wana kikosi kipana, ambapo kwa mujibu wa chombo kimoja cha habari hapa nchini kiliweza kutaja kikosi B, ambapo Yanga ikiwa inaweza kucheza uwanja wa Mkapa kikosi A, pia Yanga wanaweza kucheza uwanja wa Sheikh Amri Abeid wakiweza kutumia kikosi B, ambapo chombo hicho cha habari kiliweza kuanza na golikipa Farouk Shikalo, na aliweza kusajiliwa na Yanga msimu miwili iliyopita akitokea Bandari ya Kenya alikokuwa akipata nafasi ya kucheza ikiwemo mechi ya mzunguko wa kwanza dhidi ya Simba iliyomalizika kwa sare ya mabao 2-2. Mbali ya kuonyesha kiwango bora, anapitia wakati mgumu Yanga, na nafasi hiyo amekuwa akicheza Metacha Mnata anayeonyesha kiwango bora ambacho anastahili kuendelea kuaminiwa na kocha mkuu wa timu hiyo Cedric Kaze. Sio Shikalo tu anayesota bali hata Ramazan Kabwili ameshindwa kupata nafasi hata michezo ya kirafiki. Namba 2 yuko Paul Godfrey Boxer. Msimu miwili iliyopita Yanga ikiwa chini ya kocha Mwinyi Zahera alikuwa kikosi cha kwanza, tena akionyesha kiwango bora katika kutimiza majukumu ya kukaba, lakini akiweza kuhusika kushambulia akipiga krosi za maana ambazo washambuliaji hutumia kufunga mabao. Mambo yalibadilika mwanzoni mwa msimu uliopita na alishuhudia nafasi ya beki wa kulia akicheza Juma Abduli na muda mwingine Deus Kaseke. Kama ilivyo msimu huu amekuwa akimwangalia Kibwana Shomari akicheza mara kwa mara. Namba 3, Deyom Saleh msimu uliopita chini ya makocha Boniface Mkwasa na Luke Mail alikuwa akicheza katika mechi nyingi mbali ya makosa ambayo alikuwa akiyafanya mara kwa mara, lakini msimu huu amekuwa mchezaji wa kikosi cha pili. Nafasi ya beki wa kushoto ambayo Adeum amekuwa akitumikia msimu huu amekuwa akicheza Yasini Mustafa aliyetokea Polisi Tanzania pale maeneo ya Kilimanjaro. Abdallah Shaibu Ninja hapa akiwa anasimama kama namba 4, ambapo alisajiliwa na Yanga akitokea kucheza soka la kulipwa nje ya nchi, na mashabiki walikuwa na matumaini makubwa naye kutokana na uwezo wake wa kutumia nguvu katika safu ya ulinzi akiwazuia mastraika wasumbufu kama Meddie Kagere, Aubrey Chirwa na wengineo. Licha mategemeo yao msimu huu ameshindwa kupata nafasi mbele ya Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Lamine Moro ambao wamekuwa wakicheza mara kwa mara. Namba 5 Saidi Juma msimu uliopita chini ya kocha Luke Maili alicheza kikosi cha kwanza na kuwa mchezaji tegemeo Yanga, ikiwemo kutumika katika mechi kubwa dhidi ya Simba na kumweka benchi mkongwe Calvin Onda. Ni msimu huu mambo ni tofauti, kwani licha ya ubora huo alionao ameishia benchi na kuingia katika baadhi ya mechi akiwa kama mbadala wa beki yoyote. Zawadi Mauya akisimama kama namba 6 msimu uliopita alikuwa na Kagera Sugar akionyesha kiwango bora kukaba kama kiungo mkabaji, lakini pia akihusika kuanzisha mashambulizi na kupiga pasi zilizo na mabao. Ubora huo ulimfanya mpaka kuingia katika kikosi bora cha msimu na kuchukua tuzo, jambo ambalo liwavutia Yanga mpaka kumsajili. Lakini tangu msimu umeanza amekuwa mchezaji wa kuishia benchi na kuingia kipindi cha pili kwenye baadhi ya mechi. Waziri Junior tangu ametua Yanga ameitumikia katika michezo mitatu ya ligi na kufunga bao moja dhidi ya KMC katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza msimu huu. Waziri alikuwa mchezaji nyota katika ligi msimu uliopita akiwa na kikosi cha mbao alichomaliza na mabao 12, lakini huko Yanga amekuwa mchezaji wa kikosi cha pili kutokana na nafasi yake striker kuchezwa mara kwa mara na Michael Sarpong pamoja na Yacouba Songne. Haruna Niyonzima kwa nyakati tofauti katika kikosi cha Yanga alikuwa mchezaji tegemeo kutokana na umahiri wa kupiga pasi zinazoanzisha shambulizi pamoja na kumiliki mpira, lakini msimu huu mambo yamekuwa tofauti kwake. Niyonzima msimu huu hata akikosekana katika kikosi cha Yanga sio rahisi pengo lake kuonekana kutokana na ubora ambao wamekuwa akionyesha viungo wawili Mukoko Tonombe na Feisal Salum Fei Toto ambao ndio wamekuwa wakicheza mara kwa mara. Ditram Nchimbi ni mzuri katika matumizi ya nguvu na muda mwingi husababisha shambulizi ambalo za bao kama cross ambayo aliipiga katika mechi na Biashara United ambayo Sarpong alitumia kufunga bao baada ya kuunganisha kwa kichwa. Nchimbi sio mzuri katika kufunga, ni rahisi kupoteza mpira unapokuwa mguuni kwake, jambo ambalo kocha Cedric Kaze amekuwa akimweka benchi na huingia dakika chache kabla ya mechi kuisha, huku nafasi hiyo wakicheza mara kwa mara Michael Sarpong pamoja na Yacouba Songne Kalhosi. Usajili wake ulikuwa na matumaini makubwa na mashabiki wa Yanga ambao walijitokeza kwa wingi uwanja wa ndege wa JK Nyerere kumpokea. Mwanzoni mwa msimu alikuwa akipata nafasi ya kucheza, lakini kipindi hiki hata jukwani amekuwa aonekani. Kalhosi ni mmoja wa wachezaji wazuri katika kikosi cha Yanga mwenye uwezo wa kutengeneza nafasi za kufunga, kupiga mipira iliyokufa na muda mwingine kufunga mwenyewe. Ndio maana mpaka sasa ameweka kambani mabao mawili. Majeraha na sababu mbalimbali za nje ya uwanja zimechangia Kalhosi kutopata nafasi ya kucheza mara kwa mara katika kikosi hicho. Omari Chibada katika kikosi cha wachezaji wa timu B anaweza kuingia kutokana na ubora wake wa kumiliki mpira, kupiga pasi za haraka na kuweza kutengeneza nafasi za kufunga, jambo ambalo limemvutia mpaka kocha wa Yanga Cedric Kaze na kuweza kumpandisha akimtoa katika timu ya vijana na kumleta katika timu ya watu wazima, na huenda tukaona nyota huyu akiweza kukipiga ndani ya timu hiyo ya Yanga.